Mjadala ulioko ni kuhusu mgokaa. Mgokaa una madhara katika familia, katika mujtama, katika mji. Unapoingilia katika mgokaa, huwa basi wewe huna la kufanya isipokuwa wewe ni kutiririka na kutafuta pesa za kwenda kununua mgokaa. Masala ya familia yako wewe hata hunayo kabisa, wewe fikra yako ni kwenda kupoteza pesa. Na ikiwa wewe wafikiria hii mgokaa ni cash crop, sisi twakuomba siku moja uipike katika nyumba yako, wewe na familia yako muikae, muile, muitolee na sima. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko hapa kumuunga gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir kwa kupiga marufuku mgokaa. Mgokaa kusema la kweli imeleta athari kubwa sana katika mji wetu bila sisi kujua, lakini athari yake tayari tushaiona na faida yake tushaiona. Kutoka mgokaa upigwe ban, alhamdulillah, ndugu zetu wazee wetu wanaotumia nyuso zao za ng'ara sahi zanawiri. Hata ukitembea majumbani humu utasikia zile harufu nzuri nzuri za udi zikinukia na nyumba zikiteka, zina furaha. Kusema la kweli, Abdulswamad, sisi tuko na wewe, tuko nyuma yako. Hata kama amekwenda kuonana na Rais Ruto kuhusu mjadala, haina neno, hata kama itiwa kwenye ile katiba sawa, lakini wakati ule ilikuwa bado hatujaijua athari yake, lakini sasa hii tushaijua athari yake. Kwa hivyo tunasema hiyo product kaeni na wenyewe, sisi hatuna haja nayo. Product ambayo inaitwa mgokaa, tena si kwa tafadhali wala kwa hisani, hatuna haja nayo Mombasa. Na la kusikitisha zaidi katika viongozi wetu, Mama Haki Miraji, yasikitisha sana leo kusema watetea wasema product ya mgokaa ni ya maskini. Yaani wewe huna uchungu na mama? Wewe leo badala ya kusimama na mama zetu au mama zako, ndugu zako walia, manyumba yalia, yaathirika, eh? Kuna mambo mingi yanapitia kuhusu mgokaa. Hata nikinukuu, kuna video kabla miaka 3 Uganda, Uganda sio Kenya, kuna mtu alihojiwa tena kwa idhaa moja maarufu hapa hapa yetu akisema huu mgokaa twautumia sababu ya family planning.
Why do you chew it? I asked.
It's a part of family plan.
No.
Yes. For us, when we use it, we don't work at night.
It's part of family planning.
Yes. You know, when you use it, you will not mind of wife even. You are thinking you will not function well.
The self-confessed Mairungi addict called Obiatano adds that its effects can last 4 nights in a row.
You can't like get an erection.
Yeah, you cannot. Yeah.
It works.
Now we have a timetable with my wife. Is it clear? Yeah. Anything?
Chini Abdulswamad, sisi tutajitokeza wakazi wa Mombasa, tutakuwa na wewe bega kwa bega. Kwa haya, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika mimi nafurahi na nawapongeza wapwani kwa jumla kwa kusimama na gavana wetu Abdulswamad kupinga huu mogokaa. Mogokaa bwana, mimi naujua vizuri sana, ni kitu hatari kwa binadamu. Mogokaa, unapokula mogokaa, kwanza mogokaa huumiza figo, mogokaa huharibu akili, ingia kwenye bongo karibu akili. Mogokaa huunja nguvu za kiume. Una hasara nyingi sana mogokaa. Kwa hivyo hili kitu ambao kwamba kitu kina hatari kinaumiza umma, lazima umma usimame imara kulipinga hili. Hawa wanaokuja na mogokaa hawali mogokaa, wadanganya watu tu.
Muguka wauzwa biashara, watu wanakusanya mapesa, lakini wao hawatumii kama muguka. Utamwona mtu anaziwia jani moja mkononi, yeye muuzaji muguka, lakini hilo hilo jani libaki kwenye mdomo hilo hilo moja moja tu. Sisi twala muguka twauzia kilo mfuko mzima kuanzia 100 mpaka 200 mpaka 500 mpaka 1000. Mtu atachukua mfuko mzima la kilo 10, yeye watunguka kila muguka mpaka asubuhi. Leo wengi ambao wanakula muguka wengi wanawazimu na ni vijana wadogo chini ya umri wa miaka 30, chini ya umri wa miaka 40 mpaka wazee hivi sasa, hata wamefanya kansa ya midomo, hawawezi tena kula marungi na meno yote yamesumua. Sasa hawezi tena kula na hapo hapo wataka tu. Ni kitu hatari, ni sumu kubwa sana. Na muguka nitaka mwelewe vizuri, kama muguka si miti peke yake, au wanaukuza kwa madawa. Madawa ndio naumiza watu sana. Kwa hivyo tunaunga mkono, na mimi namwambia Seneta Miraji, wewe wacha kuunga mkono muguka. Muguka unaumiza watu na una ndugu zako. Lipinge, ungana na gavana, lipinge hichi kitu, kina hatari, kinaumiza watu. Wewe angalia watu wazimu, hesabu zunguka, angalia wengi wanakuwa watu wazimu ni wale wanakula muguka. Na tena Wameru walivyoona hatari, hawa watu wazimu kenda wao wawapa ale muguka na kuchagua chagua yale mabovu mabovu, huwapa wale watu wazimu, yani wazidi kuona wazimu. Huwezi kukuta mwendawazimu ukampa chakula akakubali, yeye ataka muguka. Na akiomba senti ukimpa mwendawazimu anakimbilia kwa Meru anataka kutoka muguka. Leo wazimu hautulia hata kidogo, hata amekuwa mpaka wakaenda hospitali pia dawa haitibiki kwa sababu muguka umemwathiri vibaya sana, mpaka wengine wameshindwa kutibika kwa sababu muguka. Kwa hivyo namwambia na ule mlemavu aache kumkilia Mama Zamzam. Wewe ukimkilia, ukimtukana Mama Zamzam umetukana wapwani wazima, hasa Mombasa kwa jumla. Kwa hivyo wewe watokoza vita hivi sasa. Takuonya tafadhali, wachana Mama Zamzam. Mama Zamzam ni mheshimiwa na ni mwanamke mwenye heshima zake, mwenye adabu, mwenye maendeleo. Sisi twamtambua Mama Zamzam, afanye heshima, wataongelea Mama Zamzam. Wewe kichwa Mama Zamzam ulishatukana sote sisi hapa, watafuta vita wewe. Kwa hivyo sisi tuko na wewe, tuko na wewe Bwana Abdulswamad, na usiregee nyuma, hakuna kuregea nyuma. Na tutamuomba gavana wa Lamu Bwana Issa Timamy, hujamsikia, nasikia uko safari, lakini ukija tongoja jawabu yako, kuwa na msimamo na wenzako kama Mng'aro Kilifi, kama Taita Taveta na wenginewe, kuwa msimamo, tulipinga jambo kama hili, kwa sababu hili jambo sasa tumetuathiri sisi watu. Sasa hivi wanasema watoto wadogo, watoto wadogo. Sasa watoto wadogo hakuangalia hapa Mombasa, Kwale, Kilifi, watoto wadogo chini ya miaka 10 sasa wanunua muguka kwa kila muguka. Je, tutakuwa na watoto maana kweli hapo sisi? Tutakuwa na wasomi hapo? Tutakuwa na wazazi wanaotumaini kama wana watoto wa kuwasaidia? Si wote kwa ishaharibika sasa. Na hii ni njia ya kuumiza jamii. Ili mali wao wengi, sisi hata tukiwa hapo sisi kwanza ni kidogo, na sasa tukiwa wengi pia hakuna faida yoyote. Watoto wameshapotea, ni walevi, wendawazimu, hawana nguvu. Kwa hivyo tuwe ni pamoja sote, na mtu asimwingilie Abdulswamad wala asimwingilie Mama Zamzam. Ni wapwani sisi wenyewe, sisi wenyewe wazazi nchoka ndio tumewatuma. Tumekwenda kupeleka maombi kwa Abdulswamad, tumepeleka maombi kwa Mama Zamzam na viongozi wa pwani kwa jumla, walitukomesha ili watoto wetu tumeathirika, si wao wamepiga, sisi tumechoka. Kwa hivyo tafadhali wachana nao viongozi wetu, na sisi tuko nyuma ya viongozi wetu, na tutakubali ikiwa nyuma tutaingilia viongozi wetu, hiyo ni balaa ambayo wanatafuta, na sisi tutawaingilia wenu. Alamu situlaumu. Tumeomba rais wetu waache kusikia watu wenye kuuza mihadarati, maanake ni mihadarati, muguka ni mihadarati. Kwa Hivyo kama wewe kama ulivyosema kupiga mihadarati na muguka upingwe. Asante.